Angalia kwenye familia, kwa nini wote hatupigi hatua?
Find out in the family why all of you can't make it.
Kwa nini wote hatubarikiwi?
Why all of you are not blessed.
Kwa nini tunazuiwa uzao?
Why are we stopped from having children?
Halafu utafika kwa conclusion ya kwamba kuna shida kwenye hii generation,
You'll come to conclude there is a problem in our generation.
na anayetakiwa kuishughulikia ni mimi mwenyewe.
And the one supposed to work on this is I myself.
Sitaruhusu watoto wangu waje wapite kwenye mahali ambapo nimepita mimi.
I won't allow my children to face this.
Kila familia kwa kanuni za kiroho, haijalishi iko chini kiasi gani, lazima iwe na mtu mmoja.
Every family, by the spiritual principle, regardless how least it is, there has to be one person in the family.
Every family. Hata kama wote mtainuliwa, lakini kuna mmoja atainuliwa juu zaidi ya wengine.
Even all of you will be good.
That is a principle.
There must be someone above all.
Kwenye familia ya mzee Yese, pamoja na kwamba wote walikuwa ni majitu na yanafaa kutawala, lakini kulikuwa kuna mmoja ambaye yuko juu ya wengine.
In a family of Jesse, although all of them qualified, but there was one more qualified.
Ninakuombea katika jina la Yesu, kwenye hii wiki ya familia, Bwana akakuinue wewe, akakukumbuke kama alivyomkumbuka Daudi katika jina la Yesu aliye hai.
I pray for you. Amen. Amen.
Kwenye kila familia lazima anyanyuke mtu atakayejenga zaidi ya wengine, atakayeinuliwa zaidi ya wengine, atakayefika mahali wengine wajifunze kwake.
In every family, there must be one who can build than others, who can be lifted more others, who can come to a point.
Sasa kuna wakati mwingine kwenye familia lazima ukae uangalie, useme kwa nini kwenye familia yetu hatuna kioo?
There are times in the family, you must say, why in your family we lack so and so?
Kwa nini hatuna kioo?
Why in the family we lack a mirror?
Kioo cha kujiangalia tukajireflect kwake.
Something to assess from.
Tukijiangalia kiroho tunajifunza kwake.
When we look from that, we learn from that person.
Tukijiangalia kiuchumi tunajifunza kwake.
In the economy, we learn from you.
Tukijiangalia kihuduma tunajifunza kwake.
In the ministry, we learn from you.
Lazima huyo mtu awepo ndani ya familia.
There must be this person.
Kama hayupo, una kazi ya kunisikiliza wiki hii.
If this one is not there, you have to listen from me this way.
Mama, huwezi kuzaa watoto wote 8 na wote wawe maskini.
You can't have all children.
Kuna shida mahali.
There must be a problem somewhere.
Hamwezi kuzaliwa 12 wote na wote asiwepo mwenye kuokoka hata mmoja. There is a problem somewhere.
You can't be 12 children. No one is born again. Kuna shida.
Yani wote 12, wote hamjaolewa, wote hamjajenga.
12. All not married. Not a drunkard.
Ukijikuta ni mama wa namna hiyo, lazima ufike mahali umwambie Mungu hapana.
If a woman like that, you must come to a point that God, no, there is
Kuna riziki uliipitisha, lakini yamkini kuna mtu amezuia mahali, kuna roho imezuia mahali.
someone. Amen.
Unasimama kama Debora, unasimama kama Ibrahim, unasimama kama Sara, unasema mene mene tekeli na peresi.
Amen. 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 Amen.
Wale upande wa Mungu waruke juu waseme amina kamara.
Amen. Amen.
Haiwezekani familia nzima hakuna kioo, wote ni maskini wa kuombaomba, wote ni maskini wa kutukanwa, kila anayewaangalia anawadharau.
It's impossible. The whole family, no one is a mirror. All of them are beggars. All are beggars. You are insulted. I'm assuring you, this way, in every family, there has to be one person.
Ninakuhakikishia hivi, kila familia lazima iwe na mtu, na wiki hii mtu huyo utakuwa ni wewe.
This week, that person shall be you.
Bwana atakuinua kwenye hiyo familia.
Amen.
Hiyo ni level ya familia, ndivyo ilivyo na kila taifa lazima liwe na mtu, mtu mmoja atakayelitoa hilo taifa kwenye matatizo.
In every nation, there must be one person. One person. Amen.
Bwana atakuinua wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Katikati ya familia yenu, katikati ya ndugu zenu, katikati ya ukoo wa kwenu, katikati ya majirani zenu, katikati ya taifa la Tanzania, biashara yako itainuka kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. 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 Amen.
Ukiona familia nzima, ukiangalia hakuna unayemwangalia, unaona mbele,
When you see there is no role model in the family, there is something to be done.
kuna kitu cha kufanya, kuna jambo la kiroho la kufanya.
Something spiritual must be done over.
Hatua ya kwanza ya kushinda kifungo sio kukemea kifungo, ni kukijua kifungo husika.
The first step to overcome the bond, not to rebuke, is one to know the right bond.
Na shetani huwa anazuia msijue.
A very important. Satan stop you from knowing this.
Ndio maana maandiko yanasema mambo yaliyofichwa ni ya Mungu, lakini yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na familia zetu, ya kwetu sisi na watoto wetu.
This is the Bible say, things which are hidden are God's, but those are revealed are for us and our children. To us and our children.
Mungu akikufunulia engo uliofungwa ni ushuhuda wako na ni ushuhuda wa kizazi chako.
When God reveals the area, that's your testimony, the testimony to a generation.
Yaani utatoka wewe na watoto ambao umewazaa watakuwa na ushuhuda.
Amen. Amen.
Kama unaamini pamoja na mimi sema amina, kama mtu aliye serious.
Amen. Amen.